What's popping on? It's your boy Jumbo, all the way from QTV Tanzania, all the way from Northern Region. Toto la kipare lenye mbwembwe na nyodo. Bana, kama utakuwa huja subscribe katika YouTube channel yetu, inabidi ufanye hivyo ili usio unapitwa na habari na wingi wa matukio ambayo yanakuwa yanaendelea humu katika YouTube channel yetu ya QTV Tanzania. Lakini pia kama utakuwa hujatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, nikiwa namaanisha Instagram, Facebook pamoja na Twitter, itabidi upite mule alafu unaacha komenti zako na nini, and nitakuwa napita nazo kiroho safi kabisa. Bana, story ambazo niko nazo leo sio nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni zile story ambazo zimeweza kutrend ile kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, nikiwa namaanisha social media, you know what I'm saying? Sasa bana, nikianza na story ambayo inamhusu Marioo the Kid, you know, inaelezwa kwamba mshikaji siku ya tarehe 28 aliweza kufanya launching ya albamu yake ambayo ilikuwa ni rasmi sasa official, na kuliweza kualikwa wageni tofauti tofauti na nini, na kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema jambo lilifana katika asilimia zote 100, yani ile 100%. So tupende kutoa shout nyingi sana kwa Marioo, licha ya kwamba kukosekana kwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kidogo kumeletwa taswira fulani hivi ambayo kama kila mtu ameweza kusema la kwake, labda pengine Diamond angekuja ingezidi kupushi mchongo wa Marioo kwenye albamu yake, ingezidi kuipeleka mbali zaidi. Lakini mbali na hivyo, pia kuwepo kwa Harmonize kungesaidia pia kwa namna moja au nyingine albamu yake iendelee kuzidi kwenda mbali zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi tunaweza tukasema ni moja kati ya albamu ambayo inafanya vizuri ile kinoma noma. Na in case kama hautakuwa ufahamu, Marioo pia ameweza kufikisha subscribes milioni 1 katika YouTube channel yake ambayo aliweza kujiunga nayo mwezi Januari mwaka 2018 akiwa na zaidi ya viewers milioni 146, you know what I'm saying? So kwa namna moja au nyingine kwa Marioo tunapenda kutoa shout out sana nyingi kwake, anaendelea kupambana na nini, so vitu kama hizo. Lakini ukiachana na Marioo, ule usiku wa Marioo kidesign fulani hivi kama bado umeendelea kuzua mijadala, kwa sababu sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya kijamii issue kubwa ambayo inaendelea kutrend ni kati ya Mwijaku pamoja na B Levo Ba, mtaalam fundi majumba, you know what I'm saying, kama wanarushiana maneno fulani hivi. Sasa nitaenda kukupitisha kidogo, kwa sababu Instagram sasa hivi kama imekuwa ya moto, ukiingia kwa Mwijaku, ukiingia kwa Baba Levo, you know what I'm saying? Sasa nitakupitisha kwa Mwijaku, yeye kitu ambacho aliweza kukiongea au kukiandika kupitia ukurasa wake huo wa Instagram mara baada ya show ile kuweza kutamatika. So aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram posti ambayo inaonekana imeandikwa hivi: Marioo, jana umejua nani ni rafiki yako wa kweli. Sasa umeshakuwa mkubwa, acha kujishobokesha kwa Mwambino, akiwa anamaanisha Diamond Platnumz. Akaendelea akasema hana mchongo wowote kwako, be real, ikiwezekana mu unfollow, wewe ni mkubwa zaidi yake na anakuogopa. Be real, baada ya mfalme ni wewe sasa, akiwa anamaanisha kwamba baada ya Alikiba anayefuatia ni Marioo. So hii kitu kidogo watu wakaanza vipi Mwijaku, mbona kama unamjaza dogo kichwa na nini, you know what I'm saying? Sasa tunamfahamu Baba Levo, B Levo Ba fundi majumba, ni moja kati ya watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, na huaga hawakubali jambo lipite hivi hivi. Yani yeye ukimgusa tu Diamond kidogo na yeye amekuvaa. Sasa na yeye akasogea kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaandika hivi: punguza watu tajiri, yani akiwa anamaanisha kuna baadhi ya watu inabidi awaondoe kwenye cycle ya maisha yake. Akasema wameshashiba tayari, hii wameshashiba tayari, hawakusikilizi tena wala hawakuonei huruma. Alafu akaweka vimoji fulani hivi vya miwani nini hivi kama kuvimba fulani hivi, akiwa na maana kwamba kidesign fulani hivi kama Mwijaku kwenye maisha ya Diamond inabidi apungue, kwa mtazamo wa Baba Levo kuhusiana na hii posti ambayo ameweza kuiposti. Lakini hakuishia hapo, akaja akaendelea kwenye posti ambayo inafuata, akaandika hivi. Kwanza aliposti picha ya Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz ambayo hii ilikuwa ni wakipeana mikataba yao na nini. So pale kwenye caption akaandika, anza na huyu nyang'au, unamlipa mshahara alafu anaenda kukutukana kila kona. Huyu, you know what I'm saying? Kidesign fulani hivi kama Baba Levo ikawa imempeni sana.
Mwijaku kuweza kuandika maneno yale kwa Diamond Platnumz. Sasa haikuishia hapo, ikawa bado inaendelea kwa sababu tunawafahamu vizuri Mwijaku sio mtu wa kukaa kimya, wala Baba Levo sio mtu pia wa kufanyaje, wa kukaa kimya. Baba Levo, Mwijaku akarudi tena akaposti picha ambayo yuko Diamond Platnumz na Mwijaku, ambayo ina caption ambayo imeandikwa hivi: Mwambino angekuwa na akili angekupunguza wewe, hakuna unachomuongezea zaidi ya kumfundisha kamali na kumuongezea maadui kwa unafiki wako kwake. Wewe ndiye muuaji wa kipaji chake Tanzania. Lakini ya kutosha, akaandikia caption picha hiyo na kusema kwamba wewe ni kirusi pale, akikupunguza hata ataendelea hata kwenye uwekezaji wake. Mwambino umefanya hata gari hawezi badili, miaka inakatika, yuko na RR ile Rolls Royce, kila shughuli yoyote sababu yako. Star gari anatumia mwaka kisha anagawa. Sijui umenielewa vizuri. Sasa hii na yenyewe ikamfanya Baba Levo aone hii huyu mtu vipi tena, mbona kama amenikalia kooni. Baba Levo akarudi tena kwenye ukurasa wake wa Instagram, akasogea tena pale akaporomosha dude lingine, akawa amemposti Diamond, akaandika hivi: mimi najivunia uwepo wako duniani, akiwa anamaanisha Diamond. Nilikuja kwako maskini kabla kabisa, leo Mungu akijalia nitamaliza kujenga gorofa langu. So Baba Levo akawa amewainform watu kwamba bwana, mimi najenga gorofa, alafu mtu ambaye kwa namna moja au nyingine kafanikisha huu mchongo wote ni Diamond Platnumz. Akaendelea kusema na kushauri bosi wangu, tumia akili nyingi sana kwenye maamuzi sahihi, hakuna sababu ya kumkumbatia adui mnafiki. Tengeneza na endeleza mahusiano mazuri na wasanii wenzako, wasamehe waliokukosea, wape ushauri wajue ipi ndiyo njia bora ya kupita. Kwa wale wasio na uwezo wa kifedha wawezeshe, hata wasiporudisha Mungu atakulipa. Usirogwe kuwapa hela kimya kimya, wape mbele ya umma ili wakikugeuka na kuanza kukutukana wasipambane na wewe, wapambane na umma. Mwisho, hakikisha timu iliyokuzunguka wanakupenda, wanakushauri, wanakuheshimu, wanakusikiliza na wanasimama na wewe bila kupepesa macho. Sijui umenielewa vizuri. So kidesign fulani hivi kama Mwijaku akajibiwa na hii posti kwamba hey, oya bro, mbona kama mimi ninajenga gorofa na nini? Sijui umenielewa vizuri. Hali iliyomfanya Mwijaku akarudi tena. Yaani unajua kulikuwa na ile vuta nikuvute kama ile ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Kama utakumbuka, Rayvanny alikuwa akiweka Insta story, Harmonize naye anakuja anashusha ya kwake. So ikawa inaenda hivyo. Lakini kwa Mwijaku yeye akaja akapost tena kuhusu Mwijaku, akaandika: mpumbavu, unajenga gorofa kwenye kiwanja open space, ngoja umalize uone kama hii serikali ya mjomba wako, na nitahakikisha inabomolewa kama Profesa J alibomolewa. Wewe ni nani? Watu wa ardhi walishakwambia hapo ni pamanispaa, unajifanya eti Mwambino atakusaidia, tutaona. Si umenielewa vizuri? Akaja akisindikizia na caption inayosomeka hivi: katiba au sheria inakataza kujenga sehemu za wazi za matumizi ya jamii na serikali. Asante Wizara ya Ardhi, mlifika na mkamwambia mpumbavu huyu akaleta ujuaji eti wizara itadili na Mwambino. Unajidanganya, hakuna aliye juu ya serikali. Hichi kitu kikabidi Mwijaku na Baba Levo asikipite hivi hivi. Akasogea pale kwenye uwanja wa comment akaandika, kwani hati nilipewa na baba yako? Si ni manispaa hao hao, mimi sio J. Tutafika mpaka mahakama na kimataifa. Hilo dua lako la kuku, kwamba hilo dua lake la kuku aliwezi kumpata. So maneno yakawa bado yanaendelea kati ya Baba Levo pamoja na Mwijaku. Sasa Baba Levo kama muda mchache uliopita hivi akarudi tena akamposti Mwijaku pale, alafu akaandika, mdogo wangu nimekupa nafasi ya kupata pesa, unaanza mdomo. Tajiri kasema mwezi wa 6 ndio mwisho wako, ukungute, usionekane wasafi. Si umenielewa vizuri? Akaendelea akasema, wewe hauna unachokiweza kujenga kwenyewe, ni mke wako ndio anajenga, sio wewe. Ukipata pesa unamalizia kwenye ushirikina. Kitakukuta kitu huko mbeleni kwa kutegemea mwanamke kwa kila kitu. Utakumbuka maneno yangu, ngoja nyumba ishe ndio utawajua wanawake. Sijui umeelewa vizuri. So kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kidesign fulani hivi kama Baba Levo pamoja na Mwijaku wameonekana kutupiana maneno sana. Sasa I don't know kwamba hii pengine labda ni kiki wanatengeneza, kwa sababu Baba Levo na Mwijaku they are very smart kwenye kutengeneza content ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. So kwa namna moja au nyingine pengine basi Baba Levo na Mwijaku wanaweza kuwa wametengeneza attention fulani hivi, labda kuna project ambayo wanatarajia kuiachilia pamoja, kwa sababu tunajua kuna ile combination yao ya Mwiba, yani Mwijaku na Baba Levo huwaga inakaaga inatisha ile kinoma noma. So unaweza ukasogea kwenye mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia hata hapa YouTube unaweza kudondosha comment yako uniambie wewe unavyohisi kati ya Mwijaku na Baba Levo, unafikiri ni nani ambaye sasa hivi ukiambiwa upewe nafasi ya kuambia bana Diamond huyu mtu hebu achana naye, unafikiri unaweza ukamshauri hivyo Diamond? Sogea kwenye comment hapo alafu niandikie either ni Baba Levo au ni Mwijaku. Niambie hapo bwana, mimi naona sasa hivi Baba Levo akikaa pembeni na Diamond, Diamond atatisha ile kinoma noma, au bwana Mwijaku akikaa pembeni na Diamond, Diamond atatisha ile kinoma noma. Hivyo hapo. Lakini story nyingine ya mwisho ambayo pengine ni kuache nayo kwa sababu imeweza kutrend ile kinoma noma sana ni kuhusiana na ile ziara ambayo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan aliweza kuifanya nje ya nchi ile. Kama utakumbuka, aliweza kukutana na Idris Elba, mmoja kati ya waigizaji maarufu sana duniani. Inaelezwa basi au inaaminika kwamba mshikaji kazimikia mchongo wa nchi yetu hii ya Tanzania, so pengine akaja kuwekeza katika anga letu ile la kiburudani. So nanukuu maneno ya Zura Yunus akiongea leo kutoka Ikulu ya Dar es Salaam, anasema Rais Samia alikutana na Idris Elba na mkewe Sabrina ambao wao katika uwekezaji wanataka kuja kuwekeza kuanzisha studio kwa ajili ya filamu. Kwa hiyo mazungumzo ndiyo kwanza yanaanza, lakini yakifanikiwa ina maana hiyo studio itaweza kusaidia sio tu Tanzania lakini Afrika Mashariki na ya Kati. Huyo ni mmoja kati ya wakurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu ya Rais Bibi Zura Yunus aliweza kutolea ufafanuzi swala hii kuhusiana na ziara ya rais ambayo iliweza kufanyika wiki iliyopita kule Davos nchini Uswizi. So pengine kwa wapenzi wa movie hivi nini, mshikaji kama akija pale na nini, tegemee kuona mamovie fulani hivi ambayo yameenda shule ile kina manoma. Lakini pia nikukumbushe mwanetu Idris Sultani, yeye tarehe 10 mwezi Februari, nikiwa namaanisha mwezi wa pili, anaenda kuachia bonge moja la dubwana ambalo linaitwa Married to Work, kwamba kaoa kazi bwana, you know what I'm saying? So kwa namna moja au nyingine pengine uwekezaji huu kama utatiki kwa asilimia zote 100, pengine na sisi tunaweza tukajivunia katika sekta ya filamu na sekta nyingine humo humo, najua fursa zinaweza zikatengenezwa nyingi. Mpaka kufikia hapa mimi nitakuwa sina la ziada. Hopefully utakuwa umeenjoy ile kinoma noma kutokana na update ambazo nimekusogezea humo ndani. Kama utakuja subscribe katika YouTube channel yetu ya QTV Tanzania, oe, utakuwa unanikosea sana, ila sio mbaya. Mimi naweza nikakusamea kiroho safi. Bonyeza hiyo alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza hiyo alama kengele ambayo itakuwa inakupa taarifa pindi ambako tunakuwa tunapandisha vitu vyetu humu ndani, so utakuwa ni wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali. Lakini bila kusahau mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tukiwa tunapatikana kama QTV Tanzania. Oe, it's about Jumbo all the way from Northern Region, toto la kipare ambalo linatokea hapa hapa QTV Tanzania. We set standard. Until next time, bye bye.